Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza anatembelea mji wa Mombasa na amezuru kambi kuu ya kikosi cha wanamaji. Kambi hiyo ambayo wakati wa ukoloni ilifahamika kama Royal East African Navy ilikuwa makao yake makuu hapa mjini Mombasa na kusababisha eneo hili kuwa na shughuli nyingi. Hata hivyo, wakati Wakenya wengine wamekuwa wakidai fidia kutokana na mateso waliopitia chini ya serikali ya Mwingereza, wakazi hapa mjini Mombasa wanadai kutofikiwa na malipo ya marupurupu walioyafanyia kazi katika serikali ya Mwingereza.
Malipo yetu walipeana kwa serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania na Uganda. Wao walipopawa malipo yao waliwalipa wafanyikazi wao wastaafu wa Isakoni. Sasa swala ni kuwa vipi sisi hatujalipwa mpaka leo? Kuna kosa gani au kuna mambo gani yametokea? Maanake serikali tangu mwaka ulipovunjika community na mwaka ambao wamelipwa ni muda mrefu, na sisi tuko hai na wengine wamefariki. Sasa tunangojea mheshimiwa mfalme huyu Bwana King Charles III atilie hima, awaambie hawa serikali, hawa Raila, sisi Waingereza tuliwalipa nyinyi, kwa nini hamwalipi na wao? Haki yao tuliwalipa. Na sasa na nyinyi mna haki walipe haki yao.
Serikali ya Kenya tukaidiwa kwamba tutalipwa zile pesa na miaka tuliyofanyia East African Community. Sasa tulipouliza hizo pesa, manake Kenya mwanzo ikaja ikaachana na East African Community, tukaingizwa kwa Kenya government. So wakati tulipokuwa tuna retire kutoka serikali ya Kenya, hatukuona pesa zetu za East African Community. Tukauliza mbona zile pesa tuliahidiwa kwamba tutalipwa zile miaka zetu East African Community, hatukuona hizo pesa. Sasa wengine wetu kama Tanzania na Uganda walipewa, hadi mimi mwenyewe nilitoka hapa mpaka Tanzania, nikaenda kwa ofisi ya TNA Tanzania, yani Tanzania Revenue Authority Office. Wakaniambia hawawezi kunilipa maana pesa zetu zilikuwa zishatumwa kwa serikali ya Kenya, turudi tufate serikali yetu itulipe. Tulipokuja hapa tukakaa vikundi sisi ambao tulikuwa tushafanya kazi na tume retire. Tukakaa 206, tukawa na mikutano, tukaalikana mikutano hapa, tukawa tunaendelea mpaka Sheikh Dora akapeleka ili swali kwa bunge. Mpaka wakati huo aliyekuwa rais wetu wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa waziri wa fedha, akatuandikia barua kwamba hilo pesa ziko na tutalipwa. Mpaka leo hatujaona hizo pesa, na kila tukiulizwa hatupati jibu.
Mfalme Charles anamalizia ziara yake akifuata nyayo ziara ya marehemu Malkia Elizabeth wa pili alipozuru mjini Mombasa. Nikiripotia Sauti Amerika, mimi ni Salma Mohamed.